Kweli kweli, waliingia kuingia, ikawa sasa hata kuzika Mackenzie hawezi hudhuria zote. Akawaambia sasa kile kitafanyika, ama wamezidi sana, nyinyi ni kuomba tu na kufunika, kuchimba na kufunika. Sasa ikawa kwa sehemu zingine kuchimba ni ngumu, wakawa wanaangalia mahali kuna udongo mzuri, wanachimba kaburi moja kubwa, wanaweka watu watano, sita, nane, hata 10, hata 10 na kitu wanawekwa. Wapata mama akaniambia hao watoto nakuhitaji wabebe. Nikabeba tu watoto kwa uchungu na nini vile wanavyokuwa, sababu mama alisema wameamua wenyewe wanataka kwenda kwa Yesu. Basi mimi nikabeba mtoto, ndio sawa. Akasema baba utakuja? Nikasema mimi nitakuja, mimi nitakuja kwa Yesu, lazima mimi nifike kwa Yesu, sababu mimi niliamua maisha yangu kwa Yesu. Mackenzie alikuja akasema, alikuwa kwa bafu akiwa anaoga, akisikia sauti ikimwambia, Mackenzie, ambia watu wako waanze kufunga, waanze na watoto wadogo, wafuatishe wanarika, wafuatishe wamama, alafu wazee, alafu yeye ndiye atafunga mlango wa mwisho.